السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya 31 kwenye kipindi chetu cha Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Tunakutana katika halaka ya 31 kwenye kipindi chetu cha dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi alkiram, ikiwa asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa al-Imam al-Bukhari kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa walmutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal, au kama qala radhiyallahu anhuma. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, tuweni makini katika hadithi yetu ya leo kwa sababu imebeba ujumbe mzito kabisa, bali inshit, ukipenda unaweza ukasema hadithi yetu ya leo imebeba janga ambalo kwamba lililo baya kabisa, bali janga ambalo kwamba lililo ovu kabisa lililoenea kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasalullah salama wal afwa wal afia. Huenda ukashtuka hapo ulipo ukajiuliza ni janga gani? Tuishini pamoja katika muda wa dakika mbili pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asli ya hadithi iko kwa al-Imam al-Bukhari, ni hadithi ambayo kwamba haina shaka ndani yake, ni mapokezi yaliyokuja kwa kupitia sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie na baba yake. Asema Abdullah ibn Abbas ya kuwa laana Rasulullah, amemlaani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na taban inapokuja laana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo imekuja moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni nani ambaye kwamba alilaaniwa? Asema alilaaniwa ni yule ambaye kwamba almutashabbihina min arrijali binnisa, ni wale wanaume wenye kujifananisha na wanawake. La ilaha illa Allah. Je, ni wao peke yao? La. Aendelea kusema walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Wote hawa wamelaaniwa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wamelaaniwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi alkiram, ni janga ambalo kwamba lililoenea. Ukitembea katika social media utaona kwamba utamwona binti wa Kiislamu anajaribu kuiiga sauti ya kiume, ama utaona kinyume chake mwanamume anaiiga sauti ya kike. Yahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim, wanachukulia kwamba ni mambo madogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maafa makubwa sana, bali ni njia ya kufikishia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ambaye kwamba uliona tabia hiyo, kama umezihifadhi pengine video zako ili hali ukiwa unamuiga mwanamke ama unamuiga mwanamume, futa haraka haraka ili laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikuondokee na utubie kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na uachane na uepukane kabisa kutokamana na tabia mbaya hii ambayo kwamba iliyoenea baina ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.